Rais wa Marekani Donald Trump amezua mjadala mkubwa wa kisiasa na kijamii baada ya kutoa hotuba kali yenye mashambulizi dhidi ya mbunge Ilhan Omar pamoja na kuikosoa vikali Somalia, nchi alikozaliwa mbunge huyo. Akizungumza Ijumaa hii mbele ya wazee katika The Villages, Florida, Trump alielezea Somalia kwa lugha kali na dharau akisema ni nchi nzuri, jaribuni kwenda huko, haina serikali, haina jeshi, haina chochote, ina kitu kimoja tu chenye nguvu, uhalifu. Aliendelea kudai kuwa hali ya nchi hiyo ni mbaya kwa ujumla, akiongeza kuwa ni chafu, ni mbaya, ni sehemu ya kutisha, hakuna kitu kizuri huko. Katika sehemu ilionekana kuwashambulia wahamiaji na wanasiasa wenye asili ya Afrika, Trump alimlenga moja kwa moja Omar akisema anatoka Somalia, halafu anakuja hapa na kutuambia jinsi ya kuiendesha Marekani. Pia alibeza madai ya haki za kikatiba anayodai mbunge huyo akisema, anasema katiba inanipa haki fulani, nadai nipatiwe haki hizo. Hapana, ondoka hapa. Kauli hizo zilionekana kuashiria msimamo mkali wa Trump dhidi ya wahamiaji na wakosoaji wake wa kisiasa, huku pia akitoa madai ambayo hajathibitishwa kuhusu maisha binafsi ya Omar kuwa aliolewa na kaka yake, jambo lililozua ukosoaji mkali kutoka kwa wachambuzi na wanaharakati. Trump aliendelea kushambulia kwa kusema hataki kura zinazotokana na chuki dhidi ya Afrika, lakini kwa namna ya kejeli akisema kama kura zinataka nichukie Afrika ili nipate kura, sitafanya hivyo. Hata hivyo, wakosoaji wake wanasema hotuba hiyo imechochea hisia za chuki na ubaguzi, hasa kutokana na lugha kali iliyotumika kuelezea Somalia na wahamiaji. Kwa upande wake, Omar alijibu kwa ukali kupitia Twitter, kupitia X, akimshambulia Trump moja kwa moja kwa kurejea historia yake ya kisheria. Aliandika, hotuba hii ya kupoteza mwelekeo ingeibua hasira kama isingetoka kwa mhalifu mwenye makosa 34 ya jinai. Pia aliongeza tuhuma nzito akisema Trump amewajibishwa kwa ubakaji na anashutumiwa kwa tabia za kingono zisizofaa, huku akibeza jinsi wafuasi wake wanavyoendelea kumuunga mkono licha ya kauli zake.
Look at the wonderful country. It's a beautiful country. You should try it sometime. Somalia. It's a beautiful place. It's got no government. It's got no military. It's got no anything. It's got one thing that's really strong, crime. It's got a lot of crime. They have no police. All they do is run around shooting each other. It's filthy dirty, disgusting dirty. It's a horrible place. They come here, and Ilhan Omar, you ever hear of her? She heads it. And think of it. They have nothing but crime, poverty, pollution. Everything is horrible over there. Nothing good. They say it's the worst country anywhere in the world, and we got some beauties out there, but it's the worst. And then she comes here from Somalia, and she tells us how to run the United States of America. She says, the Constitution gives me certain rights, gives me certain rights. And I demand that I be given these rights. Get the hell out. What a phony. And then she married a brother to come in. I don't know, you're not. But I think, I would imagine they're looking at her. I have nothing to do with it. I would imagine. Of course I have nothing to do. I have nothing, but I believe she married her brother, which is totally illegal. Although it's a lovely couple, actually, but it's a little bit on the illegal side. Darling, I love you very much. Good night, brother. Let's go to bed. Good night. Isn't she despicable? I can't stand watching. I can't stand. Did you see last month she accidentally checked the wrong box? It said she was worth $38 million. And law enforcement came after her for that. And then all of a sudden she was worth less than $80,000. And she said it was accounting. It was an accounting error. That was not a very good accountant, was it? Huh? No. Their whole life is based on fraud and a scam. The whole thing is a scam. And we ought to get those people the hell out of our country.